Jana tarehe 21 mwezi wa 12, Diamond Platnumz aliahidi kupitia Twitter kwamba atakuwepo katika Zari All White Party. Aliandika, "Kampala, Uganda, see you at the Zari's All White Party, Governor Club tonight. Tell your all friends Black Bottle Boys will never stop." Hiki ndicho ambacho alikiandika, lakini hakuwa mtu wa maneno yake. He wasn't the man of his words. Hakuwepo katika party hiyo ya Zari, na mashabiki wamemind ile mbaya. Wamemshambulia katika peji yake ya Instagram kwa kuandika kile ambacho wameonyesha kuangushwa, kufedheheshwa, kusikitishwa kwao na kitendo cha Diamond kuwadanganya kwamba angekuwepo katika Zari All White Party alafu baadaye hakuwepo wala nini. Miongoni mwao ni huyu anaitwa Slinster Boss, anasema, "He lied to people, false advertising, please stop derepresenting Zari. He lied to people, false advertising is crime, they can sue you." Huyu mwingine anasema, "Mwanaume wewe tusi hapo, both your baby mamas are in Uganda, then you do this. Seriously, what happened to you, Diamond? You were a different man ukiwa na Wema. Roho nzuri ya utu ilienda wapi? Be a man of your own the way we have always loved you. Hii ni ushetani, period." Na huyu anaitwa Mark Doc anasema, "You made a mess that will haunt you in life, man. Living a life of drama is a hot mess. You had a good wife that you didn't have to bring this mess to." Kwamba hiki kitu ambacho amekifanya kitamuinda katika maisha yake yote. Kwa hiyo mashabiki wengi wanamshambulia Diamond kwa kudanganya kwamba atakuwepo, lakini aliposti video hii akiwa ofisini kwake na wenzake pale WCB wakati party inaendelea kule Uganda, na hii ndivyo watu wakagundua kwamba kumbe Diamond hakuwa amekwenda Uganda, kwamba amewalaghai. Lakini pamoja na Diamond kutokuwepo, picha umekwisha ziona, video umekwisha ziona, Zari All White Party ilikuwa ni mafanikio makubwa, kumbi lilijaa lile, na bila shaka amepiga mkwanja wa kutosha tu, pamoja na kwamba Diamond Platnumz hakuwepo. Okay, kumekuwepo na comments pia za watu ambao hawaamini kile ambacho party ile nyingine ya Hamisa Mobetto ilivyokuwa na watu wengi. By the way, kuna kituo kinaitwa Spark TV ambacho kilikuwa kinarusha live events zote hizi mbili, kwa maana ya Zari All White Party pamoja na ile nyingine ya Girl Power Party ambayo iliandaliwa na Donzella akiwa na Hamisa Mobetto. Ukweli ni kwamba zote zimefanya vizuri sana, na kupitia hiyo video, mambo tu ya copyrights hatuwezi kuiweka hapa kwa sababu itatuweka katika maji moto. NTV na watu wa Spark TV wanaweza wakakasirika na then wakatufanyia kitu kibaya ambacho kitaathiri channel yetu. Tungeweza kuweka hapa, lakini kwa macho yetu wenyewe tumeona jinsi ambavyo pia party ya Hamisa Mobetto ilikuwa imejaza watu wengi sana. Kulikuwa kuna watu wanasema, by the way tutapost option nzuri, tutapost katika page yetu ya Instagram, kule hamna haya mambo ya copyrights. Kwa hiyo utaona kwa macho yako mwenyewe jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanazungumza kuhusiana na Hamisa, wanavyompenda na nini. Kwa hiyo ukweli ni kwamba SNS haiko upande wa mtu yoyote. Hawa ni watu ambao tunawafahamu wote na tumekuwa tukiwaandika. Party ya Hamisa imefanya vizuri sana kule Club Play, ambapo ilikuwa ni Girl Power ambayo imeandaliwa na Donzella, na vile vile party ya Zari All White Party na yenyewe imefanya vizuri zaidi. Zinaweza kawa zimezidiana kidogo tu, lakini zote ni mafanikio makubwa na hawa kina dada wanastahili pongezi. Can you imagine wanawake sasa hivi wana uwezo wa pull the crowd kama hivyo? Hiki ni kitu ambacho nadhani wanawake, they should be proud of themselves. You ladies, be proud of yourselves. Wanawake hawa ndio wamefanya hivi, hakuna mwanaume aliyekuwa involved. Diamond alisema atakuwepo katika party ya Zari, lakini umeona jinsi ambavyo Zari yeye mwenyewe kwa nguvu yake ameweza kuvuta crowd hiyo. Donzella ni mwanamke, Hamisa Mobetto ni mwanamke, wao wenyewe kwa nguvu yao na jitihada zao wamevuta crowd kubwa kama ile. So ladies, hasa nyie wasichana, don't hate. Furahini kuona kwamba now you are powerful, mnaweza mkafanya, mnaweza msitegemee wanaume na nyinyi wenyewe mnajiweza. Yale maswala kwamba wanaume wawawezeshe nyie, no, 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 no. Nyinyi wenyewe mnaweza mkafanya vitu, na come on guys, hawa wanawake wanastahili kupongezwa and stop the hate, na tuwasupport wote. Subscribe kwenye channel hii ya Essence kupata taarifa nyingi zaidi.